NTSA imewataka madereva wa magari na Wakenya kwa ujumla kuwa waangalifu wanapotumia barabara wakati huu wa msimu wa Krismasi, kwani kwa kawaida inahusishwa na ajali nyingi za barabarani haswa katika barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru. Mamlaka hiyo pia imewataka wadau kuunga mkono viwango vyao vipya vya ada vilivyopendekezwa ambavyo vitapanda kwa asilimia 100 hadi 900, ikieleza kuwa viwango hivyo vimetokana na nyakati ngumu za kiuchumi na viwango hivyo vitasaidia kulipa deni zao na pia kuendesha shughuli zao.
Operating a deficit budget for almost 5 years. Currently, our 2023-2024 budget stands at about 4.7 billion shillings, way below what we expected to do, because if you look at our statements of finance, most of the funds that don't come in, we are offering more than at a higher cost in terms of service than what we are able to collect from the services. So the 5% levy proposal is part of what we have projected in our feasibility study, that if we got that kind of money, we would be able, in the long term, 5 years and beyond, to operate without getting another increase. Northern Corridor, among all roads that we serve, the Nairobi-Nakuru Eldoret Road, Kisumu, that section of our Kenyan roads has always been a black spot in most areas. As an authority, together, working together with the traffic police, we have set up strategies and policies that during this particular Christmas festive season, we will be present to disseminate information through the media. We shall be present on the roads to ensure that no Kenyan lives are lost.
Na huku